Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kinachotambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, chenye usajili wa namba CR2/010. Tunapenda kuwajulisha kuwa sasa tunapokea maombi ya kozi za postgraduate, yani postgraduate diploma in education, masters in public administration, masters in public health pamoja na masters in education management and administration. Pia tunaendelea kutoa udhamini wa asilimia 50 kwa masomo yasiyo ya afya kwa ngazi za certificate, diploma na degree. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam au wasiliana nasi kwa namba 0782777775 au 0768000808 au 0713350175 au kupitia tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz, kwenye Facebook, X, Instagram, LinkedIn na YouTube kwa jina la KIU Tanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Migungani, ni jijini Arusha. Umewahi kusikia kwamba maeneo ya Unga Limited masuala ya mapanga ni jambo la kawaida, kama ambavyo imenukuliwa kutoka kwa wazazi ambao walikuwa na mtoto wao ambaye walimpeleka kwenye kituo cha polisi ili aweze kupata msaada baada ya kukatwa na mpangaji mmoja katika eneo hili. Kisa chenyewe ambacho kilianza majuzi inaeleza kwamba kuna mpangaji mmoja nyuma ya huu mlango ambao nimesimama hapa, anafanya biashara yake hapa ya grocery, anajulikana kwa jina la Halima. Halima pamoja na wapangaji wengine huwa mara nyingi wanatakiwa kutoa fedha ya umeme kati ya shilingi 3,000 na shilingi 5,000, lakini juzi ikaelezwa kwamba hiyo fedha wakawa wametoa fedha kwa maana kwamba kuweka umeme, wakampatia kijana anaitwa Jackson ambaye ndio wenye nyumba hizi hapa, ambao sasa Halima yeye ni mpangaji tu katika maeneo haya. Baada ya muda Halima akatoka hapa katika eneo lake la biashara, akawauliza wapangaji, ni kwa nini mmempa fedha huyo Jackson kwa ajili ya kuweka umeme? Basi purukushani zikaanzia hapo, mvutano ukawa mkali kweli kweli. Juzi mambo yakaisha, wakagombana kati ya Halima pamoja na huyo Jackson. Jackson akadhani kwamba yameisha, lakini kumbe Halima alikuwa na mambo moyoni. Siku ya jana Halima akaja yeye pamoja na bouncer mmoja pamoja na mume wake kwa ajili ya kumkamata Jackson, inaelezwa kwamba kumpeleka kituo cha polisi, kwa sababu sasa hivi mwenye dhamana ya kumkamata mtu ni askari pia, hasa hususan aliyevaa sare. Jackson akakataa kwenda, vurugu zikaanzia hapo. Baadaye Jackson akaona atoke. Alipotoka nje, maeneo ya nje hapa, mume wa huyo Halima akachukua sime. Wakati Jackson anajaribu kujitetea, sime ikamkata katika eneo la mkono, ameshonwa nyuzi 24. Tumezungumza na mama mzazi wa Jackson, Jackson mwenyewe, lakini nikukumbushe eneo hili tulipo ni nyumbani kwa balozi, kwa maana kwamba hizi nyumba ambazo ziko hapa ni nyumba za balozi. Kwa hiyo tukio hili limefanyika nyumbani kwa balozi dhidi ya mpangaji wake. Lakini mpaka sasa huyo Halima ambaye amesababisha majeraha ya kijana Jackson hajakamatwa, hajafanywa lolote, licha ya kwamba majibu ya polisi anasema kwamba kwa mujibu wa maelezo ya walieleza tukio hili, wanasema kwamba mapanga Unga Limited ni jambo la kawaida. Sasa kama mapanga ni jambo la kawaida Unga Limited, hao wanaotumia mapanga na dhidi ya wananchi ambao ni raia wema wanasaidiwa na nani? Swali hili hakuna wa kulijibu, huenda mamlaka zinazohusika ndio zenye majibu zaidi juu ya jambo hili ambalo limejitokeza siku ya juzi.
Naitwa Jackson. Tulikorofishana na mtoto wa mpangaji wetu anaitwa Halima kuhusu swala la umeme, na yeye alichukia tu kwa sababu gani mimi nimechukua hela ya umeme, lakini umeme ulikuwa umenunuliwa, lakini alikuwa anataka apokee ile hela yeye. Sasa kwa hiyo tukakorofishana, tukashikana hapo, tukaamuliwa mambo akaisha, lakini akaenda polisi. Kesho yake ndo akaja na ile arabi, akaja na bwana wake na mwenzake, wakaja kunishika. Ndo nikamwambia mimi siwezi kwenda bila polisi. Wakawa wanang'ang'ania, sasa ndo wakaanza kunipiga huko ndani.
Walitaka kupeleke polisi
Wao wenyewe
wakiwa wangapi?
Wakiwa watatu. Sasa ndo mimi nikang'ang'ania siwezi kwenda polisi bila kuwa na polisi.
Sasa ndo wakawa huko ndani tunaparangana, wanataka kunitoa. Ndo majirani wakaja sasa. Wao ndo wakaogopa wakaja huku nje, na mimi ndo nikavaa kwa sababu nimeona ni mambo ya polisi na watu wameshakuja. Niende polisi, lakini nilipofika tu hapo ndo akatoa hizo simu zao.
Umeumia wapi na umeumia kiasi gani?
Nimeumia hapa mkononi, ndo nimeumia sana. Maana ndo nilikuwa nimezuia ile simu alikuwa anataka kunikata.
Ulizuiaje? Maana nimeona sehemu nyingi sana damu zimemwagika.
Si walikuwa kwa pale hivi, kwa hiyo wakati nimeshikilia ile sime ndo ikawa inazidi kunikata.
Walikuja na mapanga.
Ni sime, yani mmoja ndo alikuja amebeba silaha. Huyu mwingine alinifuata tu yeye kama yeye, lakini nilivyotoka ndo akachukua silaha kiunoni kwa mwenzake.
Wakati huo Halima alikuwa anasemaje?
Halima yeye alikuwa anasema acha uliwe. Maana watu walikuwa wanasema acha nyinyi si watoto wa hapa, anasema acha uliwe. Hivyo ndo alikuwa anasema, huku nikiwa nimeshikilia simu na bwana yake, tunaparangana na bwana yake, yeye ananipiga huku nyuma na kiatu.
Alipokukata hapo sasa ukawa unavuja damu, ikawaje?
Nikajitahidi tu nikabana ile mikono yake yenye sime ikaja nyuma, nikawa nimeibania hapa. Ndo majirani tu akasaidia saidia pale, tukaachana. Mwenzake ndo akachukua pikipiki wakapanda mshikaki hapo na kutoa matisho akaondoka.
Ukaenda kituo cha polisi sasa kwa ajili ya PF3 ili ukatibiwe, ikawaje huko?
Yule askari alivyoniona tu, yule mama alivyoniona tu akaniambia njoo, wewe unaitwa nani? Nikamwambia Jackson. Akaniambia si ndio ulikuja kutolewa taarifa jana? Nikamwambia ndio. Lakini hata kama amekuja kutoa taarifa, alivyopewa Arabia alikuwa anaruhusiwa kuja kunifuata na watu na kunikata. Ndo akaniambia kwani huku Unga Limited visu na mapanga si vitu vya kawaida? Yani hakunijibu lile jibu langu kwamba hiyo Arabia ilikuwa inamruhusu yeye kuja kunishika au kunifanyia fujo. Akasema kwani hivyo visu na mapanga Unga Limited ni vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo kukatwa mapanga kwa sababu Unga Limited ni vitu vya kawaida, askari anakuambia kawaida.
Kawaida, akasema tu kawaida.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo tukamwambia basi kama ni hivyo basi tunaomba tu P3. Maana kama ni kawaida acha sisi tukajitibu. Ndo tukaenda kule, lakini tukasema na sisi tuje tuombe sasa na sisi Arabia ya kuvamiwa. Maana walisema nyie mkishamaliza mambo yenu naruhusiwa na nyie kufungua kesi.
wewe una mahusiano na Halima.
Hapana, sijawahi. Sijawahi wala kumfikiria.
Aliyekukata sasa si mume wake.
Amenikata kwa sababu nilikorofishana na mke wake na kusema kwamba Halima alikuwa na simu yake imeharibika, kwa hiyo uchungu ilikuwa ni kwenye simu yake.
Umeshona nyuzi ngapi hapa?
24. Huku nje 24, kule ndani ndo sijajua. Maana nimeshona kuanzia hapa mpaka hapa, lakini zile za ndani sijajua maana wakati
Kwa hiyo amekushona ndani na nje. Hali yako sasa hivi vipi?
Mkono tu ndo unaniuma, siwezi kuweka, yani natafuta staili ya kuweka.
Unafanya shughuli gani?
Naendesha bajaji, dereva.
Kwa sasa hivi bajaji huwezi.
Siwezi kuendesha tena maana si mkono wa clutch.
Huyu Halima nje tu na hili alichokifanya jana ni mtu wa aina gani?
Ni mtu tu, ni muni muni tu yani, yani ni mlevi, mla mirungi. Kwa hiyo siwezi kujua amefanya vile vitu kwa ajili ya hivyo vitu, I don't know.
Kwa hiyo siku ambayo mlishikana hapo baada ya kukuita shoga, kwani mfano ungemwacha yani akakuita shoga alafu mwisho wa siku ukajifanya unapotezea ukaondoka.
Sijui kwa mfano ningemwacha kwa sababu ile ni jazba tu imetokea kwa wakati ule unaitwa shoga na yeye anashauti mimi niko ndani, yeye yuko nje. Kwa hiyo alikuwa kama anani, unajua madharau kuambia watu mimi ni shoga nini. Kwa hiyo ni ile ni jazba tu kitokea.
Kwa hiyo ulitaka umtandike ili uonekane kwamba wewe sio shoga.
Hapana, yani nilikuwa tu kwa kuwa ile ni mwanamke ndio maana mimi nilikuwa tu nataka nimwambie usiniambie hivyo, mimi sio shoga, mimi ni mwanaume. But sikuwa kwamba nataka kufanya kitu kingine chochote.
Kwa hiyo baada ya kukurupushana kule baadaye sasa ulidhani kama ya maisha.
Mimi si niona kwa sababu hata hatujapigana, mimi nilienda tu kumshika na kumuuliza pale kwenye matofali, maana nimshika tu na sijampiga mimi.
Wakawagongea wakaambia, vipi nyie mmetoa hela ya umeme? Wakaambia tumetoa hela ya umeme. Mmempa nani? Tumempa brother. Akaambia tumempa shilingi 5,000, kaeka umeme wa shilingi 3,000. Halima akahoji, kwa nini mmempa huyo hela ya umeme? Atoagi hela ya umeme huyo. Akaanza kashfa matusi ya watoto Unga Limited unavyo.
Sasa mtoto wako huyu.
Ehe. Basi zile kashfa na nini, kumbe huyu yuko ndani anawasikiliza.
Akatoka akaambia, jamani, maneno gani hayo mnaongea? Mimi kwa nini mnanikashifu na kunitolea maneno ya dharau? Mimi nimewaambia nimenunua nani umeme wa shilingi 3000, hao vijana wametoa na imebaki hapa 2000 hapa kwenye simu. Kwa nini mnatolea maneno ya kashfa? Basi wakawa wanazozana, mimi nilikuwa napita hapo, naenda hapo dukani. Nikamwona mbona mtoto wangu kama nazozana zozana na hawa wapangaji, nikaingia. Nilivyoingia nikauliza kuna nini, wakaanza kunielezea. Nikamwambia mtoto wangu, mzizi wa fitina, nunua na wewe umeme wa shilingi 2000. Uache mane, labda wanaona hiyo 2000 unabaki nayo. Akasema ni sawa, akaenda zake akanunua umeme. Alivyonunua umeme ule akaleta hapa. Nikamwambia usiweke wewe. Mpe huyo huyo mpangaji aingize huo umeme.
Ambaye ni Halima.
Hapana, Halima ana mwenzake huyo hapa dukani hapa. Huyo kweli akampa, akachukua simu akaenda akaweka umeme. Nikamwambia umepata uniti ngapi? Akaniambia zimekuwa uniti 9 pamoja na hizi ambazo zilikuwa huku swalisha tumia. Haya, ikaisha hiyo. Kuisha huko tunatoka hivi, Halima akawa anatoka mwenyewe amefika huyo Halima sasa ambaye anauza grocery. Anambia shoga. Basi huyo akamwambia kwa nini unanitukana na tumeshamalizana, kama ni umeme nimeshanunua umetosha.
Kwani kijana wako kweli ni shoga?
Hiyo sio shoga, si matusi tu ya kumkashifu. Na ndio hayo aliyomuuzi ataka toka huko nje kuwasikiliza. Unaona hiyo? Wakafika hapa, anambia shoga kwa nini huyu alikuwa anaenda zake huko ndani. Akatoka akarudi, akamwambia kwa nini unaniita shoga? Na yeye Halima si mchovu, akamwambia nimekuita basi shoga. Akamwambia unaniita mimi shoga. Basi wakashikana pale kwa hasira. Hata wewe uitwe shoga baba utakubali na ni mwanaume.
Hapana, mimi ni mwanaume.
Basi akamwambia kwa nini unaniita shoga? Na Halima naye hataki kushinda, wakashikana wakaangushana hapo. Walipo hapo kuna matofali hapo. Akaanguka huyu wa chumba hichi, akatoka akaja akawaamua. Alivyoamua na mimi nikamshika Halima, mwanangu, acheni maneno, mbona umeme tayari nimeshaamua imeisha. Wewe si mtoto wangu, mnapigana nyia nini? Akasema sitaki, akanikwanywa mikono akanitupa huko. Akaniambia mimi naenda zangu kituoni. Unaona hiyo? Akatoka kweli akapanda zake juu.
Kwa hiyo akawahi polisi.
Ehe, akawahi polisi. Nikamwambia huyu mwenzako anasema anaenda polisi. Akasema sasa mama ni ugomvi gani? Wacha aende hata wakija. Mimi si nitaongea tu kilichoendelea. Tukasema sawa. Kaenda kule kakata arabi yake. Jana sasa. Jana ndo kuja na hao watu wake aliokuja wanaume wawili na masime yao na yeye mwenyewe watatu.
Huyo Halima sasa.
Huyo Halima. Wakaenda huko ndani wakamkuta mwenzao kapumzika huko, wakapiga ule mlango wa bati pale. Wakaingia, huyo akashtuka akamwambia nani? Huyo bwana yake Halima, huyo mmoja ni bwana yake Halima.
Kwa hiyo kumbe Halima alikuwa na kisa moyo, visasi moyoni.
Ehe. Basi akasema mimi Ngoyo. Sasa huyu si anamfahamu huyo Ngoyo? Ni watu wanaoongea kila siku. Akamwambia haya, ngoja nikufungulie. Akajua kama anauliza tu habari ya jana, labda tuelezane ilikuwaje.
Kumbe ni Halima amekuja na kundi lake.
Kumbe Halima kaja na kundi lake. Basi huyu kufungua akaona anavamiwa tu, wanamshika wanamnyongea huko, hao wanaume wawili na Halima pamoja. Akawa anapiga kelele, huyu mamake mdogo ndo akasikia akiwa anapita hapo nyuma dirishani. Mbona nasikia sauti ya babjia anapiga kelele, anasema ananyongwa huko ndani, mbona mnanichangia mnaninyonga? Niacheni. Huyo alivyokimbia akaja hapo nyumbani, sisi nyumba yetu ya kulala iko hapo nje. Huko nyuma. Basi akaja akasema jamani, babji naona kavamiwa kule, mbona anapiga kelele, anasema kuna watu wanamnyonga huko ndani. Nimepita huko dirishani nasikia sauti yake. Tukaja mbio sasa sisi. Baba akatoka na yeye alikuwa ndani, babake ni huyo hapo. Huyu ni mke mwenzangu, mke wa shemeji yangu mdogo. Akaja, tukaja wote sasa hapa, napiga kelele jamani, kuja kweli nikawakuta wako wamemvamia. Nikaanza kupiga kelele, ui ui jamani ui, mbona mmekuja kumvamia mtoto wangu, mnataka kumuua? Wakawa wanapambana sasa hapo. Majirani wengi walikuja hapa, kila mtu alishuhudia mapambano, wanakuja wanasikiliza hayo makelele. Basi mimi nikamwambia mzee, hii hapa ni hatari, hebu naomba piga simu kituoni. Baba kweli akipiga piga simu haipatikani, kabidi apande bajaji akaenda mwenyewe kituoni.
Hapa Unga Limited hapa.
Hapa hapa Unga Limited, akaenda hapo kituoni. Alivyofika huko kituoni akaambiwa hapa nani, wewe huwezi kuamua. Akaambia nitaamuaje vita kubwa kama ile? Ndio maana
Mkuta nani? Alimkuta nani kituo cha polisi?
alimkuta mama, ulimkuta yule mama tuliomkuta? Amemkuta mama mmoja tumjui jina, lakini ni askari wa hapo hapo mweupe. Akamwambia wewe huwezi kuamua, unakuja huku. Akamwambia nitaamuaje vita, nimeona kubwa, ndio maana umeona nimekuja huku kuripoti.
Naomba msaada.
Naomba msaada. Akamwambia huyu, akaongea aliyoongea zake, akaja huku. Huyu baba akarudi huku. Sasa nani hapo, nani huko tulivyotoka huko, huyo Halima alivyosikia huyu baba kaenda kituoni, akamwambia huyo bwana wake, ngoyo ngoyo, acheni. Yule baba kaenda kuleta maaskari. Ndio wakatoka huko, tukatoka pamoja. Nilipofika hapo akamwambia yule mwenzake, naomba hicho kisu.
Naomba hicho kisu nimtoboe kwanza huyu mama nimzime mdomo wake, anapiga sana kelele.
Wewe hapo.
Mimi hapa. Basi mtoto wangu akaniambia mama, ambaye ni huyu hapo alivaa kofia. Akaniambia mama, hao unasikia wana visu wanasema kutoboe wewe visu ufunge mdomo. Mimi nikanyamaza, nikamwambia yani wacha nitoboe. Kuamua mtoto wangu ninyamaze nikose msaada. Basi tukawa tunakuja hivi. Wametoka sasa kuogopa kusikia huyu baba kaenda kituoni. Tukawa tunatoka tumekuja tulivyokuja hapa. Nani wenyewe wameshapanda hapo barazani. Walivyopanda hapo barazani, walivyomuona huyu naye anatoka, manake walimkuta na suruali tu. Huyu tulivyomwacha kule nyuma alibaki anavaa shati. Ndio akaja sasa huyu alivyokuja huku, hao walikuwa wamepanda hapo barazani. Wakavuta huyo nguo huyo, akachomoa hicho kisu kwa huyo mwenzake. Maana huyo mwenzake ndo alikuwa amebeba hivyo visu viwili, ambaye ni dereva Toyo ndo aliwabeba. Akachomoa kile kisu. Maana hata saa zile alivyomwambia kwamba nipe hicho kisu nimtoboe huyu mama nimzime mdomo wake ananipigia kelele. Yule mwenzake akamwambia chukua cha kwako. Basi hapo alipofika hapo akakivuta hicho kisu. Ndio akataka kumkata, anazo alama takuonyesha, akataka kumkata hapa. Huyu mtoto wangu ndo akakinga hivi, akamkata hapo mkono. Akamkata mkono. Basi wakaondoka. Walivyomkata wakashuka wakapanda nani, huyu kijana mwenye pikipiki alipaki pikipiki kule, akaenda kaichukua pikipiki yake, wakapakizana mshikaki, wakasema na bado, wakapanda wakaenda zao hivi. Basi na sasa kwa vile yule kaumia, na sisi tukasema tuendeni hospitali. Huyu anaweza kaishiwa damu. Tukaenda zetu kufika hospitali nani pale kituoni lazima tupate PS3. Tulipofika pale kituoni tukamkuta huyo mama kakaa hapo nje. Nadhani walishafika wakaongea, labda sijui ni rushwa amempa sijui nini, siwezi leo. Maana majibu aliyojibu ya kunifurahisha mimi. Tulipofika tu kijana katangulia akakaa naye pale. Akamwambia mama, nimekuja na tatizo. Akamwambia wewe ndio wewe?
Wakati huo alikuwa anavuja damu.
Ana damu, amefungwa tambara, ndio hizi damu sasa hizi. Maana damu nyingi hapo alipokatiwa ni zimedekiwa na huyu mwenye chumba hichi kilikuwa damu tupu. Basi alivyofika akamwambia mama, nina tatizo na shida. Halima amekuja na watu wake wamenivamia mimi, wanakutaka kuniua mimi, wameninyonga na mpaka ndio wamenikata hivi. Akamwambia ndio wewe jana mligombana na Halima akaja kukata Arabia. Akasema yeye, mbona wewe jana hujaja? Akasema mimi sikujua kama ni ugomvi, nilijua amekwisha. Lakini leo yeye ndio amekuja na grupu lake kunivamia mimi kutaka kuniua. Ndio nimekuja paka hujui. Unga Limited visu na masima ni kitu cha kawaida.
Huyo ni askari amesema.
Askari ndo anasema. Nikamwambia mama, wewe ni askari kweli? Unasubutu kuongea kitu kama hichi? Kweli aliniudhi, tulipambana kwa maneno. Mzee wangu huyu mke mwenzangu, tulikuwa na kijana mmoja anaitwa Ima, anasema mama acha utafungwa. Nikamwambia acha nifunge kwa haki yangu. Mimi nimekuja hapa kama serikalini, kwa nini anajibu kitu kama hichi? Kweli nani hapo hapo naye akapoa, alivyotamka hayo maneno, alivyoona na mimi nimekuwa mkali, ndo akatoa nani PF3. Tukaenda hospitali, mtoto akapata matibabu. Tukarudi tena tukasema tumrudie, tukachukue RB sasa, maana huyu kashapata matibabu. Ndio tukaenda tena, kufika pale naona sijui aliona vipi, akawa mpole, hakutamka tena maneno kama yale. Ndio akaniambia, he mama, wewe uliogopa hivyo? Kuna mwingine amepasuliwa kichwa hii mpaka huwezi kuangalia, sijui ungemwona ungefanyaje. Nikamwambia haya sawa, wewe nipe tu RB. Akatuandikia hiyo RB, si ndio tukaondoka tukarudi nyumbani. Huko kwa tuko kwanza hospitali. Akaja mtoto wangu, mtoto wa shemeji yangu, akasema kule nyumbani kuna mabaunza wameenda pale getini wamesimama, mwingine kasimama getini, wengine wameingia ndani. Akiwa nani? Halima katangulia kaenda kagonga geti langu hapo nyumbani. Tumewacha wajukuu, wajukuu akafungua geti. Walipofungua ile geti wakamwambia babu yako yuko wapi? Halima na hao watu wake. Akamwambia babu hayupo, bibi yako na bibi pia hayupo. Wakaondoka. Hiyo mara walivyomuulizia babu wakaondoka. Mara ya pili walivyorudi ndo wakaniulizia mimi, na huyo bibi yenu? Wakaambia bibi pia hayupo, hatujui alikoenda. Wakatoka, wakarudi tena mara ya tatu. Wakaambia na mjomba wenu yuko wapi? Akamwambia mjomba amepelekwa hospitali. Ndio wakatoka, tukapata ripoti. Mtoto wangu Rich akaja asema mama, kuna watu wanazunguka kule nyumbani. Wamekuja wamesimama mabaunza pale getini. Kwa hiyo mtu mmoja aende kule nyumbani, wale watoto wako wenyewe. Mtoto wa shemeji yangu anaitwa Richard Julius. Tukamwambia sawa kweli, tukamtoa huyo binti yangu niliyokuambia hapo na kofia, akaja nyumbani. Alivyokuja huko kweli na akakuta hizo ripoti. Sisi tukaja tulivyokwenda hapo kwenye hiyo nani Arabi, nikamwambia nasikia wameenda kule nyumbani hawa watu Halima na hao wenzake wanatafuta ili, wameuliza ili na ili. Akasema nenda ni mke wakuta, waambie waje hapa. Sisi tukaja hapa hatujawakuta.
Tusaidie kidogo. Halima ni mpangaji wako?
Halima ni mpangaji wangu. Yeye ni mtoto wa mpangaji.
Mtoto wa mpangaji.
Baba yake na mama yake ndo walipangisha, walikodisha hapa. Kwa hiyo yeye ndo akawekwa hapa kuuza.
Maana yake hapa ni kwa mpangaji wenu.
Hichi chumba ni cha mpangaji, yeye anauza pombe hapa.
Mpangaji wenu.
Mpangaji wetu, babake Halima ni mpangaji wetu.
Sawa. Kwa hiyo Halima yeye ni kama anasimamia tu.
Yaani yeye kama anasimamia tu, ni mtoto wa mpangaji.
Sasa imekuwaje baada ya hapo amekamatwa Halima ama nini kimeendelea?
Hajakamatwa, hatujamuona.
Mimi naitwa Godwin Elimeleki Chaki, ni balozi wa shina namba 14 mtaa wa Migungani, kata ya Sinoni. Juzi nilikuja hapa nikasikia kuna matatizo yametokea mpangaji wangu na mtoto ambaye ni mtoto wangu anakaa hapa ndani. Matatizo yenyewe, huyu mtoto wangu alikuwa ndani, akasikia huyu mpangaji wetu, mtoto wa mpangaji wetu ambaye anauza huko grocery, anawaambia hawa vijana ambao ni wapangaji wengine, anawaambia toeni hela umeme. Wakamwambia tumempa mtoto wa mwenye nyumba. Huyo mwanamke Halima akamwambia kwa nini mnampa mtoto wa mwenye nyumba nani hela umeme? Kwanza huyo anunuagi umeme, halipagi umeme huyo. Kwanza hiyo hela huenda ikawa hajaweka umeme. Hebu angalieni hapo kama kuna unit. Wakaenda wakaangalia wakakuta kuna unit pale. Huyu mtoto wangu alivyosikia, kwa sababu alikuwa chumbani, akatoka. Akamuuliza Halima, vipi mbona unanitangazia kwamba mimi silipagi hela umeme na nimechukua hela umeme sijaweka umeme? Ni kwa nini unanitangazia namna hiyo? Na mimi ndio naruhusiwa nichukue hela umeme ni kwa sababu mimi ni mtoto wa mwenye nyumba. Wewe kwani nakwambiaga toa hela umeme? Wewe si unawekaga umeme kivyako, unaweka 2000, ukiisha siku nyingine haupo unavizia, kama sisi tumeweka unatumia. Tukiona wewe umeondoka hamna umeme sisi tunawe. Jana nimepewa 5000 na hao wapangaji. Nimenunua umeme wa shilingi 3000. 2000 nimebakiza hapa kwa sababu ukiisha kama wewe umeondoka saa nyingine ni giza, sisi tutaongeza umeme. Mimi nitaongeza umeme mwingine. Na hela iliyobaki kwenye simu hii hapa. Mama akawa kumbe yupo. Sasa hiyo mimi nilikuwa sipo. Ikabidi yule kijana wangu kwa kunani akaenda tena akanunua ule umeme 2000, akamwambia mpangaji mwingine, hebu wekeni huu umeme uingie kabisa hapa. Kwa sababu huyu mama, huyu mpangaji, huyu mama, huyu Halima ni kama ananitafuta maneno. Na kutafuta maneno gani? Sasa hiyo kijana wangu anarudi ndani. Na kutafuta maneno gani? Mimi siongeagi na mashoga. Wewe ni shoga tu. Sasa huyu amesikia lakini hakutaka kuzungumza. Kumbe mtoto wangu naye amesikia, akarudi sasa. Anataka amshike. Yule akakunja ngumi. Alivyotaka kukunja ngumi, mtoto wangu anataka kumshika hivi, akawa amedondokea hapo. Huyu mtoto wangu akamshikilia hivi akamnyanyua. Mama akawa anaamua na huyu kijana akatoka akaamua. Sasa ameshaamua namna ile, mama anamwambia acheni kupigana nyinyi watoto wangu. Anamwambia usinishike, usinishike. Mama gani? Mimi sio mtoto wako. Kwanza naenda polisi. Naenda zangu polisi na huyo ni lazima nimuue. Akaenda polisi akapewa arabi. Kupewa arabi, mimi najua arabi ukipewa unaambiwa tafuta askari wa kumshika mtu wako. Lakini jana saa 8 akamchukua bwana yake na bouncer mmoja ambaye anajiita Tolu. Wamekuja naye, mimi simjui ni dereva Tolu, walikuja na wakawa wanamtafuta mtoto, akapita hivi wakamkosa huko eneo la nyumbani, mimi nakaa hapo nyuma. Wakaenda wakamchukua Halima hapo kwao, wakaja naye hivi sasa watatu, wakaingia mpaka ile rumu ya mwisho kule. Yule bwana yake Halima akamgongea kijana wangu. Wewe ni nani bwana? Alikuwa amepumzika zake. Mimi fulani. Akajua tu huyu si bwana yake Halima. Akafungua mlango. Kufungua mlango, wakasukuma mlango, anaingia ndani sasa, wanamkamata. Yule bwana yake Halima akamuingizia mkono hapa kwenye suruali kama vile askari, na mkono mwingine kamkwida koo. Alafu yule mwingine kamshikilia huko kwenye mabega na sehemu nyingine. Mimi nilivyotokea nikaambiwa Halima tena wanapigana na Jackson. Nikaja chap kuja hivi nikawakuta pale chumbani kwa mtoto sasa, wanamvuta yeye anakataa kutoka. Nyie kama mna arabi na mnadai kwamba ni twende kituoni, kamleteni askari. Kwa nini mnanivuta? Kwa nini mnaninyonga?
Na yeye kamshikilia yule bwana yake baba Halima, na baba Halima naye kamnyonga huku na kamnyonga. Alafu basi mimi kufika pale nikamwambia nyinyi mna tatizo gani? Nikawa nimemvuta baba yake baba Halima, nikamwambia achaneni hawa mume wa Halima.
Mume wa Halima
Nikamvuta. Naona bado wanabishana pale mlangoni, wanataka waone wamvu. Nikaona sasa hapa nitafute msaada wa kupiga simu, si wamemvamia chumbani, tafute msaada wa kupiga simu. Nikafika hapa napiga simu kwa hawa jamaa patrol wa nani wa PT, sijawaona, haijapatikana simu. Ikabidi nikimbilie pale kituoni. Kufika pale
kuomba msaada, mtu anagombana.
nikamkuta wewe dada, sijui ni sergeant mweupe hivi, amevaa kiraia, amekaa zake na mwenzake amevaa hijabu. Mama, nina matatizo, kuna shida imetokea hapo nyumbani, kuna vijana wamemvamia mtoto wangu hapo pamoja na mpangaji we. Mmoja ni mume wa mpangaji wetu na mmoja ni kijana ambaye tumfahamu. Mimi sijajua sasa ile wana masime. Namuelezea, ananiambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni baba yake na huyo kijana. Wewe yani wewe ni baba yake, alafu badala uamue unakuja huku. Sasa si mimi nitakusaidia nini? Badala apigie hata askari Central waje, ananiambia nitakusaidia nini? Nikamwambia sasa mimi najua nyie ndio mnaweza mkatusaidia kwenye matatizo. Akasema mimi sina msaada wote. Wewe kitu ninachokushauri rudi, nenda ukawaamua watoto. Nikapanda tena bajaji nikateremkia hapo. Nilipanda toyo nikateremkia hapo, nikakuta watu wamesimama hapa wengi. Kufika hapa kuruka hapa naambiwa wameshamkata buji, wamempandisha hospitali. Nani wameenda kituoni. Basi mimi nikaingia hapa kuna damdamu na mimi tena nikapanda tena toyo nikaenda kituoni. Kufika pale bado majibu ni yale yale. Mama analalamika, yule askari anamwambia mama, Unga Limited mapanga ni kawaida. Alafu anamwambia unampaje mtu Arabia alafu yeye ndio akamkamate mshtaki wake? Anamwambia yeye anaruhusiwa na kumkata, anasema hata kumkata anaruhusiwa. Sasa akatujibu hivyo.
Polisi anajibu hivyo.
Yaani mama akapandisha, nikaona mama atadondoka kwa pressure sasa, na pressure ikimpanda hapa ni balaa tena. Nikamwambia wewe usimjibu huyo askari, sinajua kuna yale majeuzi ya kuambiwa wewe ni mshtakiwa rudi huku. Nikamwambia mama twende zetu, tukaenda hospitali kule, ametupa ile PF3. Tukaenda hospitali, tuko Kigongoni. Nikamwambia mtoto, hebu nenda nyumbani ukaangalia wale wajukuu, maanake wote tulienda na huyu msichana wangu na kuna shemeji yangu, hawa wasichana wangu tulienda nao. Kufika kule akaja kijana mmoja ambaye ni mtoto wa kakaangu anaitwa Rich. Akasema hebu naomba Neema aende kule nyumbani, maanake kuna nani ano amefika pale kwenye geti ya babu, akakuta mabaunza wawili wamesimama wanamuulizia babu, hebu aende kule kama kuna usalama. Kuja huku huyo msichana anaambiwa, wajukuu wanamwambia kuna Halima alikuja akagonga geti, tukamfungulia. Wakaingia wako watatu na wanaume hawa, wanaulizia bibi yenu yupo? Wakamwambia hayupo. Babu yenu hayupo. Mjomba yenu kapelekwa hospitali. Wakaondoka. Wakarudi tena, wakaja wakafungua hiyo geti. Tulikuwa tumeifunga sasa hiyo tunapandisha huko. Huyu dada yake aliifunga. Sasa hiyo walivyomkata hapo. Wakakuta tena ile geti iko wazi, ni kwamba walikuja mara ya pili kumfuata tena huko. Wakakuta hamna mtu. Mara ya tatu tunafika tena pale kituoni, tunapigiwa simu, wamekuja huku mara tatu wanawatafuta.
Balozi, ushauri wako ni nini? Wewe ni kiongozi.
Ushauri wangu mimi naomba vyombo vya juu vichukue hatua, kwa sababu jambo kama hili ni la hatari sana. Yaani wanatutishia sasa. Mama yake tumejaribu kumpigia simu, anasema mimi wakati mtoto wangu anapigwa mama yake alikuwa hapa kanyamaza, kwa hiyo atajua wenyewe. Ndio kitu anachonijibu.
Jina langu naitwa Rose Elisa. Jana wakati wa muda wa saa 9 nilikuwa napita. Nilivyokuwa napita nikamsikia huyu mtoto wangu ambaye anaitwa Jackson. Anasema niachieni, niachieni. Mbona mnanikaba? Mnaniumiza?
Kwa nini mnaniumiza? Sasa mimi nikawa nimesimama hapa dirishani, nikawa namuuliza, nikawa nasikiliza sasa. Akamwambiaje Halima? Akawa anasemaje, nimeshakukatia RB. Huyu Jackson akasemaje, kama mmenikatia RB, huyo askari yuko wapi? Muiteni huyo askari ndio nitoke huku ndani. Kwa nini mnanifuatilia huku ndani? Mimi sitoki. Sasa kutokana na hivyo, kwa sababu nimeshawasikia, ikabidi niende nini kwa mke mwenzangu ambao kwa Mama Vero. Nikamwambia njoo huku, Jackson anauliwa huku. Ikabidi mimi na shemeji yangu tutoke huko, tumeenda mpaka kwenye tukio. Tulivyokuta kwenye tukio, tumewakuta vijana wawili kwenye chumba cha Jackson. Halima yuko kwa hapa pembeni. Baada sasa sisi tunamvuta nini? Tunawavuta wa vijana kwa sababu si wanamvuta ya nani Jackson kule ndani. Sasa mimi na mke mwenzangu hatukuweza, maana wale ni wanaume na ni vijana. Sasa ikabidi sasa waanze kuvutana. Buje atoki nani Jackson atoki kule ndani, ikabidi sasa wavutane. Kuvutana mimi nikaona sasa hapa hamna msaada wowote. Ikabidi sasa mimi tuanze kupiga kelele ili tupate nini? Tupate msaada. Ndio hivyo. Sasa kuja tena ikabidi sasa hapo ndio mapanga yakaanza kutoka hapo nje, ikabidi sasa mimi nikimbie huku ili nini tuwaite watu. Ndio.
Salma Ramazani. Maoni yangu mimi kama mwananchi ambaye ni muhusika wa hili tukio wa huyu kaka kukatwa, atakuwa amechukua sheria mkononi. Kwa hiyo serikali kama serikali ifanye utaratibu wa kumkamata huyo dada na huyo askari pia naye alosema kwamba Unga Limited mapanga ni kitu cha kawaida. Yaani huyo hajatenda jambo ambalo linatengeneza watoto wetu, ila ni anatuharibia watoto. Kwa hata leo na kesho kutwa mtu anaweza akachukua panga akamkata mwingine kwa kujua kwamba hata serikali yenyewe inajua mapanga Unga Limited ni nini, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mimi kama mwananchi, huyo askari alotamka hilo neno atengue kauli yake. Sisi wananchi ndo tuliomweka pale na analipwa na serikali kupitia mikono yetu sisi.
Wewe unaishi Unga Limited?
Ndio.
Kwani mapanga kweli ni jambo la kawaida?
Sijawahi kusikia kwanza, kwa mara ya kwanza ndio jana nimesikia. Sawa. Na hata kama pia ni kawaida, serikali ndio inayotakiwa kuua hii habari ya nini ya mapanga. Sawa. Mtoto wangu mimi akifanya tukio, serikali ikamfanyia nini? Ikamfanyia kama ipaswavyo, lazima uhalifu utapungua. Lakini kwa staili hii hatuui ujambazi, hatuui wizi, wala hatuui nini kitu chochote zaidi ya hapo. Tunaendelea kufanyaje? Kuumizana, kwa sababu imeshajulikana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi kama mwananchi, Halima atafutwe mahali popote, akamatwe, ajulikane ana kisasi gani na huyu kaka.
Mimi nimemshauri mzazi ampeleke mtoto kituoni, apewe PF3, aende hospitali. Akishatibiwa mambo mengine yatafuata. Ndio.
Na miongoni mwa hao labda kuna watu ambao wamejeruhiana, kwa sababu nimeona kijana yule amekatwa.
Kwa taarifa ya mzazi wake amesema mwanae amejeruhiwa kwenye mkono. Ndio.
Na hili jambo la migogoro huwa unaitatuaje wanapokuja sasa watu wote wanagombana kama hivi?
Na timu yangu, na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa, na mabalozi, na mtendaji wangu wa mtaa, tunakaa pamoja, tunalimaliza pamoja na wazazi na wale walioshtaki. Naam.
Lakini vipi swala la kujichukulia sheria mkononi?
Hili ni kosa. Na mimi naamini ni nguvu ya vijana tu.
Ni kweli daraja huku Unga Limited swala la mapanga ni jambo la kawaida kwa watu kujeruhiana?
Kwa mtaa wangu sio tabia hiyo, haipo sana. Hapana. Hata hivi siamini kama waliofanya ni wa mtaa wangu, naamini sio wa mtaa wangu, na ndio maana hata majina hayajulikani. Naam.
Huyo Halima umesikia jina lake?
Halima namfahamu, familia yake naifahamu, ni wananchi wangu. Naam.
Labda mtafanya utaratibu ingalau kukaa pamoja kama mwenyekiti ingalau.
Baada ya kumtibu mwenzao akapona, linawezekana, hatuna tatizo. Na nawashauri wasitumie nguvu kubwa katika matatizo. Ndio, hatua zipo za kuchukua. Kuna wazee, serikali za mitaa, kuna wazazi. Tutumie sheria ili tuweze kufika salama.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania KIUT, kinachotambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, chenye usajili wa namba CR2/010. Tunapenda kuwajulisha kuwa sasa tunapokea maombi ya kozi za postgraduate, yani postgraduate diploma in education, masters in public administration, masters in public health pamoja na masters in education management and administration. Pia tunaendelea kutoa udhamini wa asilimia 50 kwa masomo yasiyo ya afya kwa ngazi za certificate, diploma.
Diploma na degree. Kwa maelezo zaidi fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam au wasiliana nasi kwa namba 0782777775 au 0768000808 au 0713350175 au kupitia tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz, kwenye Facebook, X, Instagram, LinkedIn na YouTube kwa jina la KIU Tanzania. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu.